Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika dagaa wenye ladha tamu sana. Hili pishi ni tamu sana, usiache kutazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza kwa kuchambua dagaa, kutenganisha kati ya uchafu pamoja na dagaa. Hizi dagaa ni za mafuta guys, na pia dagaa sometimes zinakuwa na uchafu, hivyo hauna budi kutenganisha. Baada ya kutenganisha tutaenda kusafisha kama jinsi unavyoona, na nitanyunyizia vinegar. Kama una limau pia unaweza ukatumia kunyunyizia. Baada ya hapo, katika pishi hili tutaenda kutumia pilipili hoho moja kama jinsi unavyoona, nitakata kwa urefu refu ili iweze tu kuleta muonekano mzuri katika dagaa zangu. Pia kitunguu maji kimoja, ama unaweza ukatumia zaidi kadri upendavyo. Na pia nitaenda kukatakata kawaida tu bila kusahau nyanya mbili ambazo nitapasua katikati. Na baada hapo nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Pia tutatumia karoti moja au mbili kama utapenda, na pia yenyewe tutaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na baada ya kukwangua karoti nitainjika sufuria jikoni na nitamimina mafuta kiasi ambayo yatatosha kupika dagaa zetu kukaanga. Baada hapo nitaenda kuweka dagaa ambazo zimesafishwa na zimewekwa limau. Hata kama ukiamua unaweza kuweka chumvi pia, hakuna shida yoyote. Baada hapo nitaenda kunyunyizia chumvi zikiwa mbichi ili ziweze kukolea vizuri, na nitaendelea kukaanga kwa moto wa kiasi ili nisizibabue na ziweze kuiva mpaka ndani na kuwa ngumu. Ningependa kujua unapikaje dagaa nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la mapishi ya dagaa. Pia kama bado haujasubscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo, subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na nitaenda kukaanga dagaa zangu mpaka pale zitakapokuwa na rangi ya kahawia kama jinsi unavyoona, kwa moto kiasi ili tusizibabue. Na baada hapo nitaenda kuepua na nitaweka kwenye bakuli kwa ajili ya kuendeleza mapishi mengine. Baada hapo tutaenda kuweka vitunguu maji kama jinsi unavyoona ambavyo tayari kwa tumesha vikatakata. Na tutaenda kuvikaanga tu. Baada hapo pia tutaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu ambazo tayari nilikuwa nimeshatwanga twanga pamoja, kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo pia tutaweka pilipili hoho ambazo tayari kwa tumeshakatakata kwa urefu urefu. Pia nitaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula ili iweze kuleta supu yetu kuwa nzito. Baada hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari kwa tumeshakwangua, pia na karoti ambazo tayari kwa tumeshakwangua. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada hapo nitachanganya na nitaenda kuweka karanga za kusaga ambazo tayari tulikuwa tumeshaziandaa kijiko kimoja, au unaweza kuweka vijiko viwili kadri upendavyo na wingi wa mboga zako. Na nitaenda kuchanganya, hii inatusaidia supu yetu kuwa nzuri. Na pia nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Kumbuka tumeweka chumvi kwenye dagaa, hivyo hauna budi kuweka chumvi kiasi ili usizidishe chumvi katika viungo vyetu. Baada hapo nitaenda kuweka chicken masala. Chicken masala hii inanogeza pishi letu na tutaenda kulinogeza kwa chicken masala ambayo inaleta ladha nzuri sana kwenye dagaa na inaleta pia harufu nzuri na inaleta halisi ya dagaa. Na pia tutaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja ama vijiko viwili, inalingana na dagaa zako. Hili tui la nazi ni la kopo guys, zile za dukani, kwa sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana, isikae upande mmoja kwani inakuwa nzito. Na baada hapo pia tutaweka maji kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika kwa dakika 2, na hapo viungo vyangu vitakuwa tayari vimeshaiva. Nitafunua kama jinsi unavyoona, nitaweka chumvi kwani mwanzoni nilionja sikuona kama ina ladha nzuri. Na pia nitafunua, nitapitisha ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona.
Usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada hapo tutaenda kuweka dagaa kama jinsi unavyoona, hao ni dagaa wale ambao tuliwakaanga mwanzoni pale kipindi tunaanza pishi letu. Baada hapo tutaenda kuchanganya vizuri pishi letu ili liweze kuchanganyikana vizuri. Kama jinsi unavyoona, hili pishi ni tamu sana guys. Hili pishi ni tamu na usiache kujaribu. Usiache kujaribu kwani pishi hili ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Usiache kucomment hapo chini, kulike na kushare na wenzako ili uweze kujifunza pishi hili na mapishi mengine yatokayo Mapishi Food Life. Pia usiache kucomment hapo chini, je, wewe unapikaje dagaa nyumbani? Bila kusahau, ningependa kujua unatazama wapi, unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tunaenda kusambaza kwa Nabigira Hassani kutoka Burundi. Asante sana Nabigira Hassani kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kucomment hapo chini. Pia kwa wale wote ambao hamja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe, usisahau kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamekuwa wakicomment katika video mbalimbali, na pia kwa wale wote ambao wamesha subscribe na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kila siku, na bila kukusahau wewe unitazama video hii, asante sana. Na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.